Kenya. Hata nimeona ati leo
Mambo yamechemka. Nakwambia SG wa UDA Party Hassan Omar ameingia mashakani. Nakwambia mambo yameanza kumulemea. Sasa huyu Hassan Omar, unajua huyu jamaa ameponea ponea mara mingi kabisa kutolewa pale UDA Party baada ya kumtimua Cleophas Malala. Sasa huyu jamaa Hassan Omar, kumbuka ndiye amekuwa akijaribu kusukumana kabisa. Watu wengine walikuwa wanasema kwamba ukiona SG wa chama fulani anaongea, ujue tu ni hiyo chama ndo inaongea. Sasa huyu jamaa ni SG wa UDA party na ndiye alikuwa anasema kwamba nini, tunaenda kuleta UDA aspirants hadi hizo zones zenyu, hadi hizo ngome zenu zote tunajaribu kupanda UDA aspirants. Unasikia guys? Sikiza.
Nilimsikia ndugu yangu Junet akisema hii ni ngome yao, hii ni ngome ya Raila Odinga. Alikuwa na maadili, nyinyi hamuna maadili ya Raila Odinga. Maadili hayo tunayo sisi wenyewe na tutajikomboa kivyetu. You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Wewe unasema hata sisi tukisimama utatushinda. Sasa kama utatushinda, iko na sababu gani ya kuzone? Tushindane wabwaga asubuhi, manake watu wamechoka, watu wamesema enough is enough.
Hapo Mombasa, hapo Pwani kuna enzi chama ya ODM ilivuma sana, lakini enzi ile imepita. Ni sawa, enzi ile imepita. Sasa enzi hii ni enzi ya chama cha UDA ivume. Ni sawa, hii enzi hii ni enzi ya chama cha UDA ivume. Vile vyama vingine vilikuwa na enzi zao na enzi zao zimekwisha.
Sasa hapo ndio vita ilianza kati ya UDA na ODM party.
We demand respect from the UDA party.
Where my party leader is seated and some people have come there shouting, UDA, we will not agree, we will not accept.
Gladys Wanga akaingia, Junet Mohamed akaingia.
Anyone in this country who wants to negotiate with ODM, we will not negotiate on our parliamentary strength. Popote kuna MCA ya ODM, mbunge wa ODM, senator wa ODM, governor wa ODM, women rep ya ODM, itabaki na ODM. Kuna wengine nimeona wanaongea mingi, wanasema ya kwamba oh, hapa chini watu wanaweza, basi kama mkilete mchezo sisi pia tutaleta presidential candidate, watu wakutane kwa kiwanja. Usicheze na sisi bana, na usitishe ODM, usitishe ODM. Kama kuna viongozi wako katika viti, sehemu za ODM zinajulikana. Kuna wengine hata tukiwachilia nafasi wasimame na mtu ya ODM, mtu ya ODM atashinda yeye, niko na hakika. So tafadhali hizi vyama ambayo wanakuja kuongea na sisi tukae na heshima na uheshimu ODM. ODM ni chama kubwa, ni chama kubwa. Heshimu ODM na usicheze na ODM. Wakikasirika wanaweza haribu vitu, wanaweza haribu vitu. Wakikasirika wanaweza
Hey, kukachemka. Sasa Simba Arati wakati William Ruto alikuwa upande wa Kisii, pia baada akajaribu ku address William Ruto. Can you listen?
Nataka niseme hivi, Mheshimiwa Rais, tutashirikiana. Unajua mimi ni mtu wa ODM. Mimi ni deputy party leader wa chama cha ODM. Baba alilala. Baba alilala. Amekutuachia chama, akasema nimewacha katika broad base. Mimi nataka niseme hivi, tutashirikiana pamoja na wewe vile baba alituambia. Lakini nataka nikuombe Mheshimiwa Rais, kuna character kidogo hapo kwako kwa UDA. Wanaleta moto, unajua ile friendly fire ni mbaya. Wawache tutengeneze serikali na tuchukue uongozi. Tunataka power.
Nakubaliana na Simba, wale watu wako huko katikati Wanajaribu kuleta friendly fire kwa mambo yetu ya UDA na ODM. Mimi nitawakomesha kwa sababu hatutaki siasa ya kupiganisha vyama vyetu. Tunaweza kushinda tukiwa pamoja.
So ikawa pia ni kama itoshi. Oscar Sudi wakati alikuwa upande wa Nakuru, Salgaa.
Sisi tukiwa chama ya UDA, tukiwa chama ya UDA, leo UDA na ODM na wengine wengi tuko broad based. Mimi pia nataka nisimame hapa nikiwa mwanzilishi wa UDA na watu wengi na akina Susan Kihika na akina Samburu na wengine wao, ya kwamba sisi kama UDA na ODM na broad based tunajua penye tumetoka, tunajua penye tunaenda. Nataka niambie ndugu zangu wa UDA wenye wanaongea maneno mingi, wachana na watu wa ODM wapange nyumba yao. Na sisi wote ni kitu moja, na tulikubaliana tukasema sisi ni broad based. Nataka niambie wale wenye wako kwa chama UDA, sitaki kuambia majina yenu, muache kimbelembele na maneno mingi, mnaongea too much. Sisi kama UDA na ODM tukiwa na issue tutakaa chini, au viongozi hao wakae chini, watakubaliana. Mambo ya kusema mnaingilia mambo ya ODM, wachana naye. ODM wamekuja broad based na tumesema tunajua penye tumetoka na tunajua penye tunaenda na tunye tutakanyagia break. Ama namna gani wananchi? Si ni ukweli?
Umeona guys, now mambo yamechemka venye tunaongea saizi. I want you to listen. Kuna uwezekano kwamba William Ruto amejaribu kuarifu hawa wana ODM party ikiongozwa na Simba Arati kama governor wa Kisii kwamba very soon niko na timua huyu SG. Juu ni yeye maybe anaongea kulingana na yeye mwenyewe. But sisi tunaamini ni William Ruto ndio anajaribu controlling these people. Hawa watu hawezi kuwa wanaongea tu hivyo hivi. With William Ruto hakuna. Hey, unajua William Ruto akitaka kufanya mtu atakucreatea problems, atakwambia attack huyu mtu. Shambulia huyu. Unaona guys, then baadaye sasa unakuja kuwa kama shida ndani ya ile agreement. Sasa SG Hassan Omar Taabani, ODM wanatuconfirmia kwamba anytime from now anaenda kuwa kicked out. Ensure like tafadhali ili fikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza alama ya subscription kwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow. Asanteni sana. Can you listen to Simba Arati, governor wa Kisii County, warning this man? Na ni lazima umaarifiwe na William Ruto, sio bure. Sikiza.
Na nataka niambie huyu SG wa UDA, yeye alikuwa Wiper akafukuzwa. Hivi karibuni naona kwamba ukifukuzwa kwa UDA, kwa sababu sisi ukileta ujinga, wale ambao walisema wakumbavu wako nyuma. Yule jamaa anaitwa Omar, kaa tuliza boli. Kuna lugha ningesema lakini kwa sababu ya heshima sitaki kusema. Tuliza boli, heshimu sisi. Kenya hii sisi ndio wengi na tutaamua vile tutaendelea mbele kutengeneza serikali. Wacha nione, weka kofia juu kama we ni mwana ODM. Akainua mikono juu, vita ikaendelea. Sisi kama vijana wako tutashikilia wewe mikono mpaka tushinde vita hivi vya kitaifa, kuhakikisha kwamba tumetengeneza serikali na tumepata power ile ambayo umesema. Usiwe na wasiwasi. Wale ndugu zetu wengine ambao wako kule, nimesikia wakisema oh, tumetuma watu waongeleshe. Sisi ndio wengi bwana. Nyinyi lazima mtakuja tu, mpende msipende, msipopenda muungane na Gachete, tushinde nyinyi asubuhi na hiyo biashara ishe mapema.
Unataka power, dinga dingala, ding, power, dinga dingala, Oburu Odinga.
Wacha niulize nikimaliza, wana ODM Nairobi, nione kwa kofia, muko tayari? Wacha nione mzuri. Angalia huyo mtu yuko karibu na wewe, kama ni mtu wa DCP ama ni mtu wa ODM, uliza yeye. Hebu nione, ama inawezekana ni watu wa Wa hii chama ingine yetu inaitwa nini? Hii tunaungana na wao inaitwa nini? UDA. Leo ni mkutano ya ODM. UDA wakiita yao watakuwa na yao. Na nataka niambie huyu SG wa UDA, yeye alikuwa Wiper akafukuzwa. Hivi karibuni naona kwamba ukifukuzwa kwa UDA, kwa sababu sisi ukileta ujinga, wale ambao walisema wakumbavu wako nyuma. Yule jamaa anaitwa Omar, kaa tuliza boli. Kuna lugha ningesema lakini kwa sababu ya heshima sai kusema. Tuliza boli, heshimu sisi. Kenya hii sisi ndio wengi, na tutaamua vile tutaendelea mbele kutengeneza serikali.
Tumekuja hapa kuwahimiza ya kwamba tunataka chama chetu iwe na umoja, tuendelee pamoja. Na katika chama chetu ya ODM, wale vijana wanapiga kelele ni gani? Katika chama chetu ya ODM hatufukuzi mtu, hatufukuzi mtu kwa chama. Lakini nyinyi mmeniandikia hapa referendum, na hiyo referendum ambayo mmeniandikia hapa, agenda item yenu namba 1 ilikuwa ni discipline, ilikuwa ni discipline. Na mimi ninawasupport ya kwamba chama haiwezi kuwa na chaos na upuzi na watu kujadiliana leo, kila mtu anasema vyake huko, kila mtu anasema yake huko, na chama inasema hii. Hiyo hatuwezi kukubali, na mimi kama kiongozi ya ODM sitakubali watu wakae pamoja, waongee, wakubaliane, watangaze kwa wananchi, alafu mmoja wao anatoka kesho anakwenda huko kupinga, anasema ni demokrasia yake. Demokrasia haimaanishi chaos. Demokrasia inamaanisha order. Order ni lazima iwepo kwa demokrasia, ndio demokrasia inaweza kufaulu kuongoza nchi. Sisi kama chama, nia yetu ni kunyakua power, kwa sababu hakuna chama dunia hii mzima ambaye inaundwa kwa opposition, kwa sababu ukiwa kwa opposition huwezi kutimiza maono zako na policy zako ambayo wewe umepanga kuhudumia wananchi. Huwezi kuhudumia wananchi, huwezi kujenga barabara, huwezi kuletea wananchi maji, huwezi kuleta afya mzuri, huwezi kuletea wananchi maisha bora ikiwa wewe huna power. Wewe ukiwa kwa opposition, kazi yako itakuwa ni kusukuma, kusukuma, kusukuma. Lakini kusukuma sio mbaya. Hiyo ndio demokrasia. Demokrasia imepangwa, kuna wengine wanasukuma na kuna wengine wanaongoza. Sisi pia tumekuwa kwa hii nini ya kusukuma kwa miaka hizi zote. Hii chama yetu ya ODM ndio ilikuwa mbele kusukuma serikali itimize maendeleo na isilete injustice.